Lakini bwana, tudondoke tu straight forward kutokana na tukio ambalo limetokea hivi karibuni, kwa sababu
Fiti maze. Yeah.
Naam bwana.
kuna kamvutano mtandaoni wa Kenya
Ndio. Kwa sababu
Yeah.
na Tanzania, lakini inaonekana Wakenya wengi sana wako upande wa Tanzania.
ujue sisi bwana Tanzania. Bana, kwa sababu ikaonekana bana, jambo juu watu wanavutana hivi Kenya na Tanzania, nyie East Africa Television mjue mmetuunganisha kwa miaka mingi sana. Mna nini la kusema?
Bwana Simba hajapanda jukwaa, amechukua karibia milioni 400.
Ndio. Sio mchezo.
Hatari sana.
Ikaonekana kama kuna fujo hivi zinatokea.
Ikaonekana kama Onesmo amempiga kofi Willy.
Willy Paul inavyosemekanika.
Akaenda kushtaki kwa Khaligraph Jones pale.
Ndio,
Bien akasema Khaligraph Jones alikuwa ndo mlinzi security.
What's the security wa muziki wetu?
Kwa nini unaruhusu mambo kama haya yanatokea? Bwana, kwa upande wako binafsi unahisi ni nani ambaye anaiwakilisha Kenya vizuri sana kimataifa?
Yeah. Right now hatuwezi pinga. Bien anachukua hiyo namba.
Bien.
Yeah.
Yeah man. Bila chuki, bila kinyongo.
Yeah.
Yeah man.
True that, true that.
Yeah.
Afu tulikuwa naye hapa Bongo kama kwenye last 2 week, eh?
Yeah, last 2 weeks alikuwepo from
Na tumemfurahia vizuri tu, au vipi bwana?
Yeah.
huko mimi nilipata nafasi ya kukaa na Bien, akasema anatamani sana kuishi Tanzania kuliko nchi nyingine zote, sababu ana enjoy vibe ya Bongo.
Tanzania. Ah, sana.
Na mbona mlimperformisha asubuhi?
Ah, lakini umeona watu hawajaondoka.
Watu walitaka asubuhi.
Si umeona lakini watu hawajaondoka.
Unajua sisi watu wetu wana kasumba moja.
Sisi tunapata za
Tukisema tuna headline ni Bien, hata tukimweka saa 4 watu
watu wanasubiria.
Hakuna pose wa TZ.
wanasubiri.
Hakuna.
Muda.
Kwamba tu saa hizi saa 11 siwezi kupanda, hapana.
Sijui.
Yaani unakuta saa 11 msanii wetu A-list ndio anaingia hapa.
Hamna.
Safi.
Unahisi upande wako nani alikosea?
Yeah. Obvious unajua dogo wetu Pose alikosea. Na unajua Pose once alikuwa anaimba gospel, he was a very big artist. But after I left, unajua the problems comes, Pose is a copycat of Simba.
Yeah.
Unaniget? But alivyoona amekuwa squeezed sana na gospel, hawezi shika hizo maviuno, hawezi cheza cheza na warembo kama vile Simba anavyofanya. So akaona shift from gospel to secular. And that was the problem started because akaanza kukua band, ameanza kuwa band because of kucheza ovyo na wasichana, unaget?
Shughuli kazi hapo.
Hivyo hizo tabia.
Alikuwa ana hamu sana.
Alikuwa na hamu sana. Unajua Simba unaonaga miuno yake ile. So na yeye copycat wa Simba alikuwa anataka hivyo. So hiyo ndo tatizo ikaanzia hapo.
Yeah.
Sasa hilo tatizo ndo imekam hivi, jamaa anataka kukua mbigi kama Simba. Lakini kimziki ameshuka, akapangwa before msanii mmoja anaitwa Saru.
Saru.
Oh yeah.
So yeye akasema hawezi perform, then Saru ndo aje kuperform. He believes Saru ni mdogo.
Ni mdogo. Yeye ni mkubwa kwa sababu.
So akataka hiyo lineup ya WTZ. Then hiyo lineup ikamskip. Ile kumskip sasa imefika time ya Khaligraph akataka kupanda, ikafika time ya Okonkwo akataka kupanda, ikafika time ya Zuchu akataka kupanda,
Yeah.
Jamani.
ikataka time ya Rayvanny akataka kupanda.
Hata kupanda kila sehemu.
Hii line ya mwisho bwana ni Simba. Akaona Simba akiperform sitapanda.
Sita shughuli imeisha.
Watu wanajikata.
Sasa hapo ndo kuluka na kutiwa makofi.
Oh yeah, true that.
Akakimbilia kwa Khaligraph, Khaligraph akamlenga akamwambia msee, mimi si deal na hizo childish game.
Sihusiki na hayo mambo. Relax, njoo kwanza.
Relax. So kutoka hapo ndo kakuja hivyo vurugu, akang'ang'ania kupanda hapo. Simba akaona okay, I am so professional man and international. My agreement, I was supposed to perform this time, but mmeingiza mtu ingine, then I'm going out. I'm out man. Then Salamu, unajua msee yule kipala.
Oh, of course.
Hey, very serious with the business.
Unamjua bwana Salamu. Nasikia Salamu mkubwa wa kazi alisema bwana sikiliza, hatupandi.
Mkubwa wa kazi.
Simba akasema bwana sikiliza mkuu, tushachukua vitonyo, acha tupande.
Tuongea Hapana.
Akamwambia mimi hapa niachie mimi.
Naangalia schedule.
Yeah.
Maandiko yanasemaje?
But that was a very, very good decision for Diamond Management because Pose alikuja na mbogi ya wase kama 50 ama 60.
Oh, yeah.
Yeah.
A lot of them.
Hey.
Kwa ajili ya
So kwa ajili tu unaget hiyo kitu kuleta hiyo fujo.
Kusupport.
So Simba was in the danger environment.
Oh yeah,
Ah, okay.
Unageti Simba ni biashara ya?
Ah, sana.
yes.
Diamond is a diamond.
Ah, sana.
Kuna msee na unajua Kenya yetu, eh? Kenya yetu ni paradise but inaweza tani kukua hell anytime.
Dakika 0 tu.
Anytime, dakika 0. Anasema baadaye kwa mtu ambaye elewi, hizo ni clip ambazo zinaonyesha kuhusiana na hiyo show ambayo ilileta vurugu mechi.
Unaget?
Naam.
Baada ya Simba kukataa kupanda.
Na unajua mbaya zaidi, msee alikuwa anataka kushikwa but hiyo huruma huruma na nini akapita, hawakutaka kumshika kwa ile gate but walikuwa wanaenda kumfungulia kesi.
Eh.
Hizo ni za ndani sasa hizo.
Nani? Nani huyo?
Bwana Willy.
Pozeo.
Ile kampuni ilikuwa inaenda kumfungulia kwa sababu Simba ameondoka na lot of money bila
Yes.
Sana.
kufanya kazi yoyote, unaelewa?
Yaani in short ametuharibia show.
Alafu msee alizani yeye anasubiriwa kwa show, kumbe show ni ya Simba.
Ah.
Wasee walisubiri hapo, waliondoka for 6, around 6 asubuhi wakisubiri Simba.
Watu wanamsubiri Simba.
Walikuwa wanalia Simba yuko wapi, unaget? So walivyotaka kwenda kumshtaki, kuna msee mmoja kibonge hivi anaitwa Garabulu. Huyo ndo msee ambaye alikaa chini akasema, mazee, unajua Pozze ana do, hata tukimsue arudishe refund.
Ana kitu. Kumbe sio mtamu.
Sio.
Eh.
Sasa wewe msee, Pozze hajawahi badilisha rangi ya nywele, ni bleach tu.
Eh, ni bleach tu. Ah?
Kwa hiyo ukiangalia bwana, Simba anabadilisha mara si rasta, mara afro nini.
Eh. Mara kasuka, mara naloga. Kumbe hadi hiyo nayo ina mata kwenye viasi.
Exactly, unadhani
Sasa weka kazana na hiyo yako.
Eh?
Kazana.
Ah, mimi sibadilisha kidogo labda.
Kwa upande wako pia
Yeah.
Eh.
una any conflicts na Will?
No. That's why I'm here in Tanzania to say sorry because I know I am a mixed, half Kenyan.
Yes.
My mother is from Tanzania,
Tanzania, yes.
Oh yeah.
half Congolese.
Of course.
So I'm not that 100% like Pozze. Unajua Pozze yeye katoka pale pale, na kiukweli bila kuficha, sisi hatupendagi kusema samahani, si ni vichwa ngumu msee.
Wa Kenya,
Wa Kenya.
Ah, brother, sisi ni vichwa ngumu. Yaani hiyo unatakiwa ukae ukijua, kwa sababu hata wale wasee walikuwa na support Pozze bado ni wasee hao hao waplayigi nyimbo zake, but kwa vile waliona conflict
Of course.
Ya kiumomo ile ile.
wakaingia hapo hapo, wakaona yes, tunapenda ugomvi sisi mazee. Yaani hata ukituambia oya, hey, leo tunarusha mawe kwa president, si hataki kujua amekufanyia kitu gani, tunarusha mawe.
Ndio mambo ya Gen Z.
Ni vitu, lakini ni vitu ambavyo tumeviona, ni vya kawaida pia. Mondi alishawahi kuperform mchana kwenye show fulani hivi huko nchi za wenzetu, watu Bongo tukasema bwana kama Simba wamemtanguliza Simba, kumbe katika ile lineup ya kule kulikuwa kuna pia A-list ambao ni wakubwa.
Yeah man. Wamemdogosha. Eh, eh. Ambao wanatakiwa wapande ambao kuna kiza.
Lakini Simba kuona akapiga show ile ile mapema, alitangulizwa akachukua viasi akarudi.
Akafanya kazi yake. Eh. Afu hicho kitu cha kufanya wa mwisho sio kitu kibaya. Mimi unajua mimi naenda sana kwenye mashows, unajua show tofauti. Unajua kuna mtu mmoja kama Mr Blue. Unajua Mr Blue za mara nyingi aga mwishoni kabisa zile. Lakini watu wanaamka naye.
Unaondoka na kijiji, ni wewe kujiamini.
Eh, yapi bwana? Unaweza kutaba watu wa Singeli wanapiga mwishoni kabisa, washaimba wakali wote ambao wanawaaminia. Unaweza kusema watu wanajikata.
So hivi unajua kwa nini kuna kuwaga na headliner for the show preparations? Most of the time business wise kuna kuwaga na small sponsors, unaniget, ambao wanauza vyakula, wanauza maji, wanauza vinywaji tofauti tofauti.
Yes.
So ni lazima huyu headliner atake time kukuja kuperform Exactly.
Vendors wale. Ili vendors wauze.
Sa kama headliner akiperform in the beginning, brother, watu watajikata, unaget hiyo kitu?
Watu wanajikata. Hey. Hey.
So for the business wise that ina make sense, but for the opportunities, hata ukipewa show perform saa 1, Femi One aliperform saa 3 na alishow the case, kulikuwa na VIP pale, alishow the case, yeah man, I can do it.
Yeah. Watu wakaamka naye.
But Pozze yeye ali lost. The guy is very confused right now,
Of course,
Ah.
una get?
of course.
Na ona alivyokuwa confused, unaweza translate anataka kutengeneza show ya kwake On February na ana hit sahihi, ana trend sahihi.
Nimeona yeye na Eric eh.
So umeona yuko confused. Angeweka next week. Una get hiyo kitu?
Ili tuone, yes.
Then ako confused because ameharibia title other artist. Do you know to share a stage with the lion Simba, that can change your biography forever?
Kabisa.
You know that?
Kabisa.
Yeah.
Alafu ajiangalie.
But sahi,
Sisi unajua, umeona sisi tulivyokuwa sio wastaarabu.
Unaweka
Huyu ni Kenya, lakini sisi tumempokea vizuri.
yeah.
Hamna kusema kuna watu wengine watataka kusema hapa akasema huyu mgeni wetu acha atangulie vile vile.
hata yeye huyu tunaweza tukampa show pia.
Hata yeye pia akitaka kuja aje.
Tunaweza tukampa show, hatuna shida.
Ah, kabisa bwana, kupitia YouTube East Africa
Well, yeah.
Okay.
Radio. Leo ni East Africa Radio. Naomba mnielewe kabisa kiongozi. Bwana, mimi naomba nitoe shout outs kidogo kwa Migezo Production Studios. Okay. Kuna Francis Maina au vipi?